Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa majira ya saa 4 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa na umuhimu sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba ili kuweza kufuzu hatua ya robo finali, basi Simba ilistahili kushinda na basi Simba wakaweza kuwavutisha pumzi ya moto klabu ya soka ya USGN Gendarmerie na kuwafunga mabao 4-0, mabao ambayo alipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Sadio Kanouté dakika 63, Chris Kope Mugalu dakika 68, dakika 79 aliweza kufunga tena Mugalu, huku Hamisu golikipa wa USGN Gendarmerie aliweza kujitumbukiza msumari wa 4. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona Simba imeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa Simba anamsubiri kupangwa siku ya Ijumaa hatua ya makundi, ambapo Simba atakutana na timu ambazo zimeweza kumaliza katika msimamo, yani msimamo wa makundi katika nafasi ya kwanza. Hapa tukienda kuongelea timu ya TP Mazembe, Orlando Pirates ya South Africa ama Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Kwa hiyo Simba kwa sasa anasubiriwa timu moja hapo kati ya hizo tatu aweze kupangiwa, na mchezo wa kwanza Simba atacheza katika dimba la Mkapa na mchezo wa mwisho atakwenda kumalizia ugenini. Sasa mara baada ya Simba kushinda siku ya jana, siku ya leo bwana mtaani kumepoa, lakini mashabiki wa Simba wanavimba sana kupitia kwa Ahmed Ally. Huyu ni afisa mhamasishaji, msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Siku ya leo ameweza kupiga donge zito ama dongo zito katika klabu ya soka Yanga. Ameweza kuposti picha ikionyesha mashabiki wa Simba, kisha akaandika hivi: huu ndio mzuka wa kimataifa, usiku wa mnyama ulipendezwa haswa, huwezi amini kama hapo ni Benjamin Mkapa. Huo moshi ndio unazalisha pumzi ya moto, wapinzani wakachanganyikiwa mpaka wakajifunga. Hili ni goli la 4 ambalo Hamisu golikipa wa USG anaweza kujifunga. Kisha akapiga kijembe, anasema hivi: I say majirani, kumbe mnajua kunyamaza. Yeye akimaanisha kwamba majirani ni Yanga Sports Club, kumbe wanajua kunyamaza. Kisha akaandika hivi: kumbe mnajua kuacha kutukana kwenye peji zetu. Kisha akaandika mpo kimya au mmefariki? Wote semeni kitu basi, hatujawazoea hivyo. Ni maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally akipiga kijembe kizito ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya afisa habari huyu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba bwana Ahmed Ally kuongea maneno hayo, kama kawaida Bugatti semaji la wananchi likaweza kuibuka kutoka mafichoni na kufunguka mazito kuhusiana na Simba kushinda jana. Bila kusahau Bugatti akaweza kufunguka mazito kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC wa Yanga na Azam, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 6 April saa 2:15 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi. Sasa Bugatti kama kawaida si mtu wa kujifunga. Bugatti ameweza kuibuka kwa ujumbe mzito, lakini ujumbe huu ni kinyonge sana. Manara anasema hivi: wananchi naendelea kuwakaribisha katika show kubwa Jumatano, akimaanisha kwamba show ya jana si kubwa, show ya Simba. Akaandika hivi: mje mkijidai, ingawa hatuna uthubutu wa kuidharau Azam Football Club ukizingatia wapo kwao Chamazi. Kisha kwa chini akaandika hivi: lakini sisi ndio bingwa wa muda wote wa taifa hili na tuna jambo mahususi msimu huu, inshallah tutapata matokeo azizi Jumatano hii. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa bwana Haji Sunday Manara akifunguka mazito mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Sasa walimwengu kama ile kwenye comment za Haji Sunday Manara wakaweza kumshambulia Manara sana. Huyu anaitwa Brava Tatu ameweza kusema hivi: asante kwa kutujulisha kwamba Simba ni class A kwa Tanzania, akaweka kimoji cha kucheka. Tizo Kiduko anasema hivi: eti show kubwa alafu jana tuitaje? Yani unaongea kama mwenye maji tu, kama kujamba kwenye maji tu, hamna sumu kabisa. Dadeki zenu show kubwa ni moja tu, nchi 1.10 kimataifa. Simba Kalamba milioni 812 huko matopeni, nimepata pointi 48, mmeumbuliwa ng'ombe mwenyewe six pack Akamtagi Haji Sunday Manara. Kwa upande mwingine Mzia Saidi anasema mbona umekuwa mnyonge kiasi hiko kaka? Kagawa Justini kamtagi Manara kisha akasema semaji, jana moyoni ulikuwa na furaha sana baada ya mechi kuisha, akimaanisha kwamba furaha baada ya Simba kutinga hatua ya robo fainali. Wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment, una nini cha kumwambia Manara mara baada ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.